The playlist.
Darassa, ulivyokuwa umeshare ile clip ya Ommy Dimpoz kwenye Instagram yako ya kuona promote ngoma yake mpya ya You Are The Best, Dimpoz alikuja pale akacomment akakuita 255 champion.
Yes. Yes.
Yaani wewe ni bingwa wa kodi ya 255 ya Tanzania.
Kabisa.
Unaichukuliaje hii kicheo au hii heshima ambayo Dimpoz alikuita pale?
Nafikiri na deserve kwa sababu ya so kwa sababu ya yeye ametaka hivyo, kwa sababu ya kazi nilizozifanya. Unaweza kufuatilia, unaweza kuona alama ambazo nimeziacha na hazijapinduka kwenye upande wangu, so na bado naendelea kuweko na kila sababu za kupewa hilo jina na kila sababu ya yeye kuniita hivyo, na deserve, na nashukuru kwa mtu ambaye hafichi heshima na sifa ya mtu anapostahili.
Kizazi kabisa.
Kabisa kabisa.
FA ni mtu ambaye ana comment sana kwenye page yako ya Instagram, ana show love and stuff like that. Hapo pia umesema project alikuwa anazijua kabla ya hata kutoka na vitu vya namna hiyo. Seems like mnaongea sana. Seems like kuna vitu vingi ambavyo FA anakuwa ana share na wewe na wewe unakuwa una share naye. Ni stories zipi ambazo mara nyingi anakuambia? Ni ushauri gani ambao umeuchukua kwa FA katika stories zote ambazo mnapiga? At least kuna vile vitu vichache ambavyo unavizingatia sana mnapokutana naye.
Nafikiri spirit ya kutaka nifanye ambacho yeye anakiamini mimi nikikifanya. Kwa anaamini neno lake na mimi naamini kwenye neno lake, linaweza kuniongezea nguvu, kuniongezea speed. So mara zote kwa nafasi chache ambazo tunazozipata kwenye maongezi yetu ni kuhakikisha tuna push, tuna push, tuna push kuhakikisha game yetu ya rap inakuwa kwenye nafasi nzuri. Na naamini hichi kitu anachoongea na mimi, aongee na mimi peke yangu. Kama jana umeona amekuja na Billnass pale, I'm sure Billnass alikuwa anapewa nguvu za kutosha pia. Naamini rapper yoyote kwenye generation yetu ambaye anapata nafasi ya kukutana na mtu kama FA mwana AY, naamini FA AY lazima atapewa vitu hivyo ambavyo tunapewa. So ni mtu ambaye amekaa kwenye design hiyo yani.
Oh yeah.
So nashukuru sana kwa nafasi ambazo tunapata kupiga story, tunapiga story za kwenda mbele.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Chanda Chema video ambayo sasa hivi ina almost kama miezi miwili kasoro.
Yes.
On YouTube ina views kama 490,000, so haijaweza kufikisha mpaka hata 500,000 views.
Yeah.
Though ni tofauti na video zako za nyuma, sisi umeachia muziki, zimekuwa zinagonga M na kuendelea, hata pia Achia Njia ina M na something.
Yeah. Yes.
So unahisi hii ilizungumza kitu kwa upande wa Darassa baada ya kuachia hii video, kwa sababu pia sio kawaida kwa Darassa kuachia audio then baada ya mwezi ikaja video? Ndio ilivyokuwa kwa Chanda Chema, ilitoka audio, baada ya mwezi ikaja ikatoka video. So hii ilizungumza kitu gani, inaongea kitu gani? Au kwa Darassa pia views is just to a number na haiumizi sana kichwa?
Good thing huo wimbo mtaani watu wengi wanao, watu wanaopenda, wanaosikiza. Lakini wakati tunatoa audio tulichelewa kutoa video, lakini pia hata video ilipokamilika bado ilibidi tuihold. Unakumbuka ilifuatana misiba kwenye hicho kipindi. So tusingeweza kutanguliza biashara zetu mbele kwenye matatizo makubwa ya kijamii kama yale. So tukaihold video, na unajua dunia inakwenda haraka sana. By the time tunakuja kutoa video tayari ilikuwa imeshachukua muda mrefu, audio ipo, si wenyewe tukaiweka pale tukasema tuangalie what next, kwa sababu project ziko nyingi na sio kila project itakupa result ambazo wewe unazitaka. Unachotakiwa kufanya ni kila siku kuamka, kuja kazini Times FM, kuingia kwenye the playlist na kudo your best.
Okay. Sawa. Wasanii wengi sasa hivi wamekuwa wanatumia brand za majina yao kutengeneza label.
Yeah.
Darassa CMG imekuwepo kitambo, muda mrefu. Kuna plans zozote za baadaye kuja kupush wasanii wengine wachanga kupitia CMG?
Of course hiyo tumesema mara kwa mara na tutaendelea kusema tunavyoendelea kusimama vizuri zaidi kwenye kazi yetu, tunatengeneza nguvu ya kuweza kusimamisha watu wengine pia. Hatuwezi kuwa sisi kila siku, hata kama tutang'ang'ania kuwa sisi kila siku, bado dunia haiwezi kuturuhusu kuwa sisi kila siku. Kuna watu watabidi waje kuwa kina Darassa, wafanye vitu vyao na sisi, na ni moja kati ya kitu cha kujivunia kuhakikisha kuna watu wanapita kwenye njia zako. Tunao watu, tunaamini vipaji vyao, but tunaamini kwenye wakiongeza juhudi zao kidogo, kesho tutampigia simu leo, umetuambia bwana, kuna ndugu yetu hapa, tunaomba uje umtambulishe kwa wananchi. Tunao watu kama hao.
Okay.
Yes.
Tayari watu wapo.
Yes, tunayo studio, hatuwezi kukosa watu wa kurekodi.
Wow.
Nice, nice.
Yes.
Ya kizazi kabisa hiyo. Umetembea mara Maeneo mbalimbali kama nilivyosema mwanzo, mlienda kufanya video Mombasa, mkaingia Makenya nadhani, mmeenda Muscat, maeneo kibao.
Yes. Yeah.
Hii ni mara baada ya kuwa umerudi kwenye game. Na katika hayo maeneo pia kuna kuwepo na wasanii mbalimbali, especially hapa tu Kenya tuzungumzie.
Yeah, sure. Sure.
Umefanya hizi collab na wasanii wa Bongo hapa, umefanya na JUX, umefanya na Maua Sama.
Yeah.
This time kwa sababu umesema muda usubiri, pia kuna collab za nje hivi karibuni, labda umetoka nje vitu vimetokea?
Yeah, na ndo kati ya kitu ambacho kitachukua muda kukamilisha albamu yetu. Pengine ningekuwa nataka kuzifanya mimi tu au na Billnass peke yake au na Dogo Janja peke yake, ningekuwa nimesema mwezi wa 6 itatoka. Lakini kuna wasanii tumewatarget East Africa na popote ambapo tunawatamani kwenye project zetu tunawawinda. Tukishakamilisha collab zetu na watu ambao tunawataka, ndio tutakuwa tuna tarehe ya kusema sasa albamu yetu tunataka tutoe lini.
So kina nani wapo kwenye list?
Nayo listi na nafikiri nikiificha itakuwa nzuri zaidi, na kuomba unipe hiyo nafasi nikae nayo hiyo listi. Zitapokuwa zimefanyika, zitapokuwa zimekamilika, itakuwa ni rahisi kusema yes.
Vitu vinatokea. Umefanya na JUX, umefanya na Maua Sama, umegundua kitu gani?
Maua Sama ana talent kubwa, JUX ana talent kubwa. Nyimbo ziliwahitaji. Mimi ni rafiki wa JUX. Kwa watu ambao hawajui, mimi na JUX tumeanza kuwa marafiki kabla hatujaja kwenye hii sanaa hapa, tulikuwa tunaifanya chini AM Records kwa Maneke pale. Ya, tulikuwa tuna tabia ya kuwa pamoja sana. Naweza nikawa kwa kina JUX, JUX anaweza kuwa mtaani kwangu, tunatembea. So tumekuwa hivyo na tumeanza kuwa tunatakiwa kuwa na nyimbo muda mrefu, lakini haijai kutokea nyimbo ya kusema tumekutana. Nimeimba na Ben Pol nyimbo kadhaa, nimeimba na Rich Mavoko, lakini JUX ni mtu wangu wa karibu tu. So kwenye leo nafikiri ndo ilikuwa time yake.
Oh yeah.
Nilimpelekea mimi ndo mwenyewe nilimpelekea ile nyimbo, nikamsikilizisha, akaniambia hii nyimbo sasa ni ya kwangu, sababu nilishampa nyimbo kama tatu, anazipenda, lakini anasema kabisa hii key yake ambavyo imekaa mimi sioni nakaaje hapo. Lakini ile ni nyimbo ambayo nilimpelekea, akasema this is it, mimi nakaa humu na nitafanya kitu kizuri.
Na ndio maana labda kwa sababu hata katika video ya muziki JUX anaonekana kwenye dakika ya kwanza sekunde ya 6 mpaka sekunde ya 15.
Mzee wa dakika na sekunde, danger.
Mwana kaja kavaa t-shirt fulani hivi nyeusi, bandana kama black and white hivi katika scene kama ya club and stuff.
Yes.
So hizi plans zilikuwepo way back.
Sure. Hiyo siku tunashoot hiyo video, JUX alikuwa sio artist, alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanahangaika na director, wanahangaika na watu, bwana mnaonekanaje, kitu chako kijakaa sawa, kirekebishe, aende kwa huyu kumwambia, ataenda kwa bendi, tuambie bwana we need more vibe.
So alikuwa active yani kama director.
Alikuwa pale kwenye kazi kama director alivyokuwa anafanya, kama watu wengine kina Kimbe kina nani walivyokuwa wanajumuika pale.
Oh yeah. I like that exclusive right here.
So ni mtu ambaye mimi naheshima naye sana na namuombea sana kwenye kazi zake, kwa sababu ana hiyo roho.
Yeah.
Moja kati ya watu naweza kusema wana roho safi kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa sababu labda kwenye muziki aliweza kudirect and stuff like that. Katika leo ambayo umefanya nayo pia kuna hiyo part ameplay amecheza.
No, mimi na yeye wote tulikuwa tuko kwenye kazi moja pale. Wote tulikuwa na shoot video, alikuwa na shoot part zake sehemu ambayo atakuwa peke yake, mimi nakuwa nimechill kwenye kiza. Mimi nikiwa na shoot na yeye anakuwa amechill kwenye kiza. Hatukupata nafasi ya kuelekezana chochote.
Oh yeah.
Ila ilipofika nafasi ya mimi na yeye kukaa sehemu moja ya kushoot, tukaweka vibe zetu pale, kwa sababu tuna hiyo tayari, ni watu ambao tumezoeana, tushachekeshana sana, haikuwa kitu kigumu kushoot kupata hiyo mizuka ambayo tumeipata
Okay.
Kizazi kabisa.
kabisa.
Inaonekana Darassa na wasanii wa R&B kolabo yao imekuwa inakuwa kubwa, ukitazama Sikati Tamaa na Ben Pol, ukitazama muziki na Ben Pol pia, ukitazama ngoma yes kama utanipenda, ukitazama hii na JUX ambayo sasa hivi mpaka sasa hivi iko trending.
Sure. Sure. Kama utanipenda, Rich Mavoko. Shike mkono Winnie.
Yes, umeona watu wa R&B na Darassa ndio wamekuwa kuna chemistry fulani hivi inatokea.
Yeah.
Unadhani unahitaji watu wa muziki huo kwenye kila kolabo ya Darassa?
Nafikiri dunia nzima inafanya hivyo sana. Kwa sisi watu wa rap tunahitaji viburudisho kwenye kazi zetu. Nyimbo nyingine unaweza kufanya mwenyewe, lakini at end of the day ukatia sound tofauti pale, either kwenye chorus, either kwenye chochote kile, inazidisha kitu kwenye hiyo kazi.
Okay.
Yes, inazidisha kitu kwenye hiyo kazi.
Kuna hiki kitu tunaendelea, kuna hiki kitu nadhani nimekuwa najiuliza muda mrefu, nadhani mashabiki pia wa Darassa watakuwa wamekuwa wanajiuliza na wamekuwa hawajui watapata vipi hayo majibu.
Kizazi kabisa.
Kwenye kila video ya Darassa, Darassa asipovaa cap atavaa miwani, asipovaa miwani atavaa cap. Ni Darassa, cap, miwani kwenye kila video. Ni kwamba Darassa hawezi akaishow face yake moja kwa moja kwenye kamera, na ndio maana muonekano wa namna hiyo unakuwa unajirudia kwenye kila video inayokuwa inatoka.
Yeah, Rick Ross ana line yake kwenye nyimbo anasema Miwani nyingi jamaa wanahisi labda hata jamaa haoni.
Sema leo unanipa sana mifano.
Yeah. So kila mtu ana kitu chake. Mimi sio mzuri sana kwenye kuface camera.
Sababu hata hapo umevaa miwani kama isingekuwa kofia.
Sio mzuri sana kwenye kuface camera. Sio vitu vyangu hivi, nimevikuta kwenye kazi na siwezi kuvikimbia kwa sababu at the end of the day navihitaji kufikisha salamu kwa watu wangu. So at least tuweze kwenda sawa na hayo mazingira, lazima nikutilie kitu kidogo cha kuweka sawa nacho au nikufichie kidogo niweze kuangalia, lakini hakuna tatizo kwenye macho yangu, hakuna tatizo kwenye chochote kile kwenye mazingira.
At
Yes, I
Au sio?
least umetuonyesha.
can do that. Yeah.
Sawa, so right about now tuisikilize kwanza Tumepoteza.
Do that.
Imekuja na kitu gani ambacho kilikuja mpaka ikaja hii ngoma?
Tumepoteza, nafikiri inaweza isiwe kwangu sana kwa sababu lakini dunia ina na hiyo kitu. Tunaongelea upendo ambao umepotea na upendo ndo ni kitu kikubwa kwenye maisha yetu ya kila siku. Love inapopotea kwenye kama tunaongelea kwenye nchi zenye vita, love ikipotea vita inakuwa kubwa, maisha yanakuwa magumu. Tukiongelea kwenye ndoa, love ikipotea vitu vingi vitafall, watoto wanaweza wasipate malezi mazuri, nyumba inaweza ikadondoka. So tukija kwenye game yenyewe ya muziki tunayoifanya sisi, upendo ukipotea, wasanii hatuwezi kufikisha gurudumu letu la sanaa mbali kama ambavyo tukiwa pamoja. So huo ni wimbo wa mapenzi ambao unasema tumepoteza, na unaonyesha athari za kupoteza upendo kwenye love, but unaweza kuweka kwenye engo yoyote na ukaona athari za kupoteza.
Most definitely.
Haya.
Kizazi kabisa. Darassa, ngoma nyingi ambazo unafanya na producers wale ambao mara nyingi unakuwa unafanya nao ngoma. Kwa mfano this time nimeona Aba unafanya naye sana. Kuna plan tena ya kurudi kufanya kazi na Mr. T Touch kwa sababu kuna yeah.
Mr. T-Touch, wakati na record na Aba yenyewe Mr. T-Touch anakuwepo. Kwa hiyo nisipoingia studio kwa Aba ujue leo, ujue niko kwa Mr. T-Touch.
Oh yeah.
Nikiingia kwa Mr. T-Touch na miss kuwa kwa Aba.
Oh yeah.
Yeah, so nafikiri kuna mgawanyo wa kazi sasa hivi.
Oh yeah.
Yes, takuja za Mr. T-Touch pia hapa.
Oh yeah.
Yeah.
Na umesema una home studio sasa hivi. So producer huwa anakuwa ni huyo huyo Aba au kuna producer mwingine?
Yes, yeah. And sometimes Aba anakuja, Mr. VS anakuweko, Mr. T-Touch sometimes anakuja, ikitokea mi na mizuka ya kutoka ndo nakufanya kwa Aba kule na kwenda kwa Mr. T-Touch. Nafikiri tuna jiwe la moto kabisa kwa Mr. T-Touch pale, sio jiwe tuseme, ni mawe ya moto kabisa kwa Mr. T-Touch pale. Na pia hicho kitu aliniambia, alishanishauri pia nani FA pia aliniambia, akaniambia tunahitaji sasa, hawa ni watu wangu na kila mtu anajua tuna uwezo wa kufanya chochote nikiwa nao, nahitaji kufanya kazi na watu wengine, na nafikiri tutaingia kwa Majani anytime, tutaingia kwa Marco anytime.
Oh yeah.
Yeah.
I like that.
Yes.
Umesema kwamba kuna mawe mengi sana.
Yeah.
Dimpoz alikuja hapa kwenye the playlist last time akasema ana videos 12, kishazitoa 2 tu, zimebakia 10 ndani. Wewe umefanya triple release, umetoa ngoma 3, akili na video juu 3. Una package, una stock ya kiasi gani?
Yo, OMMY Dimpoz, let me talk to you now. Usinitishie kuwa na video 12, mimi nakaa na Anskana next door. Anskana, usinitishie wakati mimi ndo niko na director mkono wangu wa kushoto au mkono wangu wa kulia kwenye misele yangu. So nafikiri kama OMMY Dimpoz anaweza kupata jeuri ya kuwa na video 12, mimi nitakuwa nazo ngapi?
Wewe unazo ngapi?
Itakuwa danger kabisa. Hawa watu wanahitaji kuvuta pumzi. Acha ziwe hizi tatu kwa sasa.
Na zote zimeshutiwa Bongo au kuna zingine zimeshutiwa nje ya Bongo?
Oh. No. Sasa hivi sisi tunaziongelea hizi tatu ambazo zimetoka.
Ah, okay.
Yeah.
OMMY Dimpoz kataka kutishia watu.
Ommy katuambia.
Mbona unasema shughuli bado mbichi?
Nasi bwana msee, nataka kumtumia salamu tu kwamba relax, pumzike kwenye kiti, apate drinks.
Aspaniki.
Hii shughuli ndo kwanza tunaianzisha upya kabisa, sikati tamaa, Darassa Underground.
Yeah.
Yeah.
It's not what you think.
This is not what you think kabisa.
Oh yeah.
Ni kutoa kwenye mawazo yako kuleta kwenye mawazo ya reality.
Yeah, ni producer gani ambaye hujawahi kufanya naye kazi ambaye you wish ungetamani kuingia naye studio?
Kwenye kizazi cha kwetu au kizazi cha ai.
Yoyote yule.
Nafikiri kama nilivyosema, kwenye albamu yangu lazima nitataka kuwa na nyimbo kutoka kwa Majani, lazima nataka nyimbo kutoka kwa Marco Chali.
Oh yeah. Oh yeah.
Nataka kwenye kizazi cha generation ya sasa hivi, wako wengi wanafanya vizuri. Nimesikia nyimbo nimepata nafasi ya kusikia nyimbo ya JUX amefanya kwa S2 Keys, Bonge ya Production.
Oh yeah.
I'm sure kama napata siku kujikwaa na kutana na beat kama lile mlangoni kwake, siwezi kulifumbia macho, taleta kitu kikali kwa sababu ni vitu ndo vinashawishi kwenda mlangoni kwa mtu.
Oh yeah.
Yeah.
I like that. So right banana kuisikiliza leo ambao uko na JUX, tueleze kuhusiana na hii ngoma.
Nafikiri ni nyimbo ambayo Aba wakati mimi nampigia simu nasema nakuja studio. Afu ni kati ya nyimbo ambazo tukaa nazo sana ndani, hiyo ni moja. Nyimbo nyingi tunazo mwaka, mwaka na nusu, lakini hiyo ni nyimbo ambayo sidhani kama imechukua miezi mitatu miwili ndani.
Oh yeah?
Oh. Yeah, so wakati nampigia Aba namwambia bwana nakuja studio, akaona alini promise kuna beat, kumbe hakuwa ameweka hiyo beat. Kwa akawa ametoa watu nje anaanza kuproduce hiyo beat. Kwa akawa amesave jina la hiyo beat kwamba Darassa kaja nalo. Kaandika beat kwa imesemewa, kuta beat imeseviwa Darassa kaja nalo.
Eh.
Nikagundua kwamba hii beat imepigwa sasa hivi, na yeye alikuwa ameniambia bwana wewe njoo mimi na kuna beat nimepiga jana, kumbe hakuwa na hiyo beat. So nilifika wakati ndo amemaliza kupiga, anaisikiza yeye mwenyewe apate uhakika, na mimi ninavyoingia nikasema hiyo ni beat ya msanii ya mtu yeyote ametengenezewa. Akasema no, hiyo beat imetoka kuitengeneza sasa hivi. Check jina na check jina, nakuta Darassa kaja nalo. So nikaifeel, nikaisikiliza, sikutaka kufanya chochote ile siku, nikaichukua nikaondoka nayo. Siku iliyofuata nikaenda kurekodi one verse, nikasafiri kwenda hii safari tunaenda kufanya show Oman. Nilikuwa na one verse, nilivyorudi niliandika kule verse nikiwa nasafiri, nikaja kurekodi hiyo verse 2. Tukasema sasa nane anafanya kitu kwenye chorus, kwa sababu tayari part ya ilikuwa kubwa ishafanyika kwenye nyimbo, imebaki hiyo piece ambayo unasikia JUX amekaa. So haikutusumbua sana. Tulikuwa tunataka kama sio Vanessa then JUX afanye hiyo chorus.
Oh yeah.
Yeah, na Vanessa hakuwepo karibu kwenye hicho kipindi. JUX alikuwepo, so ikawa imeenda kwa JUX.
Kizazi kabisa. Mimi na swali moja tu la mwisho then tuende tukaisikilize Relax.
Yes, my brother.
Yeah? Kama jina lako lilivyo Darassa, unataka wasanii wa hip hop, rap, wadau wajifunze nini kutoka kwenye darasa lako?
Sorry, kama napata nafasi ya kusema watu wajifunze kutoka kwangu, naamini sina kila kitu ambacho watu wanatakiwa kujifunza kwangu, pia mimi nahitaji kujifunza vitu kutoka kwao. Lakini kati ya vitu ambavyo najifunza kutoka kwa watu, na kama nitapata nafasi ya mimi kumfunza kitu mtu, then nitataka kumwambia upendo una nguvu kuliko chuki. So tuweke upendo mbele, tuweze kuhakikisha tuna push kila kitu ambacho kinaweza kuachwa nyuma kwa sababu tu ya upendo una miss hapo. Love, we need love kwenye game yetu.
Oh yeah.
It's all we need, my brother. Love.
Love haipo, love imekata.
I don't know, sisemi haipo. Hata kama ipo, tukiiboresha wewe mwenyewe huwezi kuitafuta, utaiona ukifumbua macho. Utaiona. Yes. Tunahitaji hiyo love.
But I love this one, man. Nimeona kuna love sana kwenye hii triple release yako.
Yeah, na hiyo ndo kitu nasema. Hiyo ndo kitu nasema, love ilofanyika jana kwenye shughuli yangu ile, na watu wanaendelea kushow love.
Na inaendelea mpaka leo.
So kwa hichi kitu tukikifanya kila siku, tungekifanya kwa kila tunapopata nafasi, tungekuwa tumefanya watu wengi wasingeshindwa, pengine watu wengi wasingehofia, pengine tungekuwa mbali zaidi. Kila mmoja angepata nafasi yake pengine ambayo anaikosa kwa kukosa tu love sehemu.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi kabisa. So Relax kwangu mimi ndiyo ngoma namba 1, na kwangu mimi ndiyo ngoma yangu kali ya muda huu, na kwangu mimi ni ngoma ambayo naitabiria kufanya vizuri sana.
Sawa sawa.
Hii ni sing along type of song. Ukienda kwenye stage una sing along na mashabiki, fans and stuff like that, na ni ya kizazi sana.
Ukipanikishwa una relax. Sema ukipanikishwa lazima uipende hii ngoma, si unataka urelax.
Yeah. Ilitokana na nini Relax?
Relax, mimi Aba alileta hiyo beat. Tulikuwa tunasafiri, nakumbuka hiyo siku hiyo beat, sasa hii beat Aba aliplay kwenye gari, tulikuwa tunatoka kwenye shughuli ya Mheshimiwa Professor J kama 2 years hivi, yeah, miaka miwili nyuma. Tunatoka Mikumi tunakuja Dar es Salaam kulikuwa kuna event ya Professor J kule tulienda. So Aba tu play nyimbo nyingi, Aba akaomba aunganishe Bluetooth kwenye gari pale, ndo akaplay hiyo beat. So kila mtu aliwaka kwenye gari mule. Mimi nikasema mzee, hii beat vipi? Akaniambia nishakuletea ukaisikiza, ukuniambia chochote. Nikakataa na nilimbishia kwa sababu hajawahi kuniletea kweli. So niliwaka nayo ile siku, nikaichukua pale kwenye, nikaenda nayo nyumbani, na haikuchelewa kuandika hizo 2 verses na kuzirekodi, lakini chorus imekaa almost mwaka na haijawahi kuwekewa chorus.
Oh yeah.
Ikafikia stage tukawa tunasema nani anafanya chorus, tukawa tunabishana, tunakesha studio tupate wapi chorus. Aba akaniambia hii nyimbo huwezi kupata mtu yote kufanya chorus zaidi ya wewe mwenyewe, na chorus yake haitaki tena nguvu nyingi kwa sababu tayari lyrics, beats zishaweka nguvu nyingi huko. Aba ndo akaja na hiyo idea ya kusema unaweza ukasema tu umepanic, unajua relax. Nikasema no, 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 no. Yaani nikijishape kwenye nini najiona sio mimi. So Baadaye nikamsikiliza, nikaichukua hiyo umepanic, ndo nikaongeza sasa maneno kwenye njia yangu hizo, pumzika kwenye kiti, this is not what you think. So nikaitumia hiyo umepanic, relax, pumzika kwenye kiti, kitu kaa hiyo. Kwa tumeshare idea kwenye chorus mimi na Aba, na nimeandika kila kitu ambacho kiko humo. Aba ka produce beats, na lazima niseme asante sana kwa maproducer wangu, tunashirikiana sana kuhakikisha hizi kazi zinakamilika, kwa sababu hii ni nafasi ya mwisho.
Yeah. Yeah.
Asante sana kwa director wangu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa muda mchache. Hizo video tukwambia hazijachukua tangu zishutiwe na kukamilika, hazijachukua 2 weeks.
Oh yeah?
Yeah, ni kazi ya hakuna kulala, tunakwenda hapa tunarudi, tunakwenda hapo, kiacha hiyo ambayo kuna clips tulizishoot Oman. So amefanya kazi kubwa sana na napenda ambavyo anajituma, sijuti kumpa nafasi kipindi kile ananihitaji. Ni mtu ambaye ananionyesha kiasi gani tunaweza kufikia malengo yetu kwa kuchanganya vichwa vyetu kwenda ambako tunataka kwenda. So big up Askana, Aba, Mr.
Yeah.
T-Touch, Mr. VS na kila mtu ambaye tunafanya naye kazi.
Dakika ya pili sekunde ya 6.
Yes.
Unasikika unasema nishapigana vita nyingi, nimeshinda.
Nimeshinda.
Ni zipi hizo?
Yes.
Kwa kusummarize kifupi.
Wanasema maisha ni vita. Mpaka hapa nilipo, mpaka hapa kuwa kwenye the playlist sasa hivi, ukifungua ni wewe na ukifunga ni wewe. Umepita changamoto nyingi sana kwenye dream yako. Hiyo kesi unaweza kuona jibu lake ni jepesi sana kwa mtu ambaye nisingekuwa hapa ningekuwa nimeshindwa hizo vita za changamoto yoyote ya kupitia pengine studio wakati na hustle, njia zangu za kufikia ndoto zangu, mpaka niko hapa nimeshinda hivyo vikwazo, nimeshinda hizo changamoto. Na mshabiki yetu yoyote ambaye anatusikiza sasa hizi anaweza kushinda chochote kinachomsumbua kwenye mtihani chuo, kazini anakotafutia ugali, kwenye njia yake anayotembea, na akafikia malengo yake. Can I get it? Amen.
Amen. You already know.
Relax.
So yes guys, hii ni ngoma ambayo tuna sign out nayo ya Darassa kwenye hizi triple release. By the way, congratulations sana, umeshinda sana.
Time. Thank you.
Hii ni big project man ya kizazi sana, and I hope itaenda kufanya vizuri sana Afrika Mashariki. Guys, mimi ni the MVP, king of interviews, half man, half amazing, Lil Ommy. Nilikuwa nipo na Army Girl. Tumepiga mastori kibao na Darassa, DJ D slash 1 and 2s, Pizzo kwenye kamera.
The playlist.